Naitwa Bibiana Ndumbaro, ni afisa uhusiano kutoka Shirika la Madini. Tumekuja hapa ili kuelezea kazi mbalimbali ambazo zinafanywa na Shirika la Madini. Sisi kama Shirika la Taifa la Madini tunafanya kazi ya uchimbaji wa madini katika migodi ambayo inamilikiwa na serikali, lakini tunafanya shughuli za uchorongaji na utafiti kuhusiana na madini, lakini uchorongaji pia unaenda zaidi katika gesi na mafuta. Kwa hiyo pia tunafanya shughuli za kuwaendeleza na kuwasimamia wachimbaji wadogo. Katika suala nzima la kuwaendeleza na kuwasimamia wachimbaji wadogo, lengo letu ni kuwaona wanatoka kwenye uchimbaji duni wanaenda uchimbaji wa kati. Lakini wakati wanafanya shughuli za uchimbaji, tunataka kuwaona kwamba wanafuata na kuzingatia kanuni na taratibu za kimazingira. Wachimbaji wadogo wamekuwa ni watu ambao wanaonekana wanaharibu sana mazingira. Kwa hiyo sisi kama STAMICO tumelibeba hilo jukumu la kuwapa elimu kwao kuhusiana na uchimbaji salama unaozingatia utunzaji wa mazingira. Lakini pia tumeangalia njia mbalimbali ambazo zinaweza zikawasaidia wao katika kuwaelimisha, kwa sababu tumekuwa tukitoa elimu kwa nadharia, lakini saa hizi tunaenda kutoa elimu kwa vitendo na tumeshaanza. Kwa hiyo kupitia vituo vya mgodi wa mifano ambavyo vimejengwa maeneo matatu hapa Tanzania, viwili vikiwa Geita, mkoa wa Geita, kimoja kipo Lwamgasa na kingine kipo Katente, lakini kingine kipo Itumbi Chunya huko Mbeya. Kwa hiyo vituo hivi vinatusaidia sisi kutoa elimu kwa mfano, hususan upande wa uchimbaji, kwa sababu wachimbaji wadogo wamekuwa wakichimba underground au uchimbaji wa chini ya ardhi ambao hauzingatii usalama wao. Ndio maana mmekuwa mkisikia kwamba wachimbaji wadogo wanakuwa wanakufa, wanafukiwa na vifusi. Kwa hiyo sisi tumekuja na mpango mgodi ambao utawaonesha ni kwa jinsi gani wanaweza kuimarisha zile migodi yao ya chini. Kwa hiyo ukienda pale Lwamgasa utauona kabisa ule mgodi umekaa, umetengenezwa, miamba imeimarishwa au imeshikiziwa na nondo, lakini pia imetengenezewa zege na kutengeneza mazingira mazuri kabisa kule chini ambayo anamwezesha yeye kufanya mawasiliano kati ya mtu wa chini na juu. Kwa hiyo ikitokea jambo lolote la hatari limetokea chini, kwa hiyo taarifa inafika juu na hivyo inakuwa rahisi kupata msaada. Lakini pia tumekuja na mkaa wa mawe, mkaa mbadala wa makaa ya mawe ambao unaitwa coal briquette. Hii coal briquette tumeitengeneza baada ya kuona kwamba katika utunzaji wa mazingira ni nini kinaweza kufanyika mbadala wa ukataji miti. Kwa hiyo kwa sababu sisi tunachimba makaa ya mawe katika mgodi wetu wa Kiwira, lakini kwa hiyo tukaona kwamba yale mabaki yanayobakia yanaweza yakatengeneza kitu ambacho kitakuwa ni msaada kwa jamii. Kwa hiyo tumetengeneza coal briquette ambazo hizi zitakuwa ni mbadala wa mkaa wa mawe, na tunatumaini itakapoingia sokoni watu wataipenda, wataitumia na baadaye kuachana kabisa na swala la mkaa wa miti.
Mkaa huu umetengenezwa kwa kutumia vitu gani hasa, material gani?
Mkaa huu umetengenezwa kwa kutumia content kubwa ni vumbi la makaa ya mawe, lakini limechanganywa na vitu vingine ili kupunguza gesi ambazo zinakuwa na sumu, lakini pia kupunguza kiwango cha joto kilichomo katika makaa ya mawe ili liwe rafiki kwa mazingira ya nyumbani. Uwepo wetu hapa leo kwanza kabisa ni kuungana na taasisi zingine na dunia kwa ujumla kusherehekea hii siku ya mazingira duniani, lakini pia kuunga jitihada ile kampeni kabambe ya kutunza mazingira ambayo imezinduliwa katika maadhimisho haya. Kwa hiyo tuko pamoja nao kwa sababu sisi pia ni wadau wa mazingira kupitia migodini. Kwa hiyo tukaona tuna umuhimu wa kuwepo hapa ili tuweze kutoa elimu na kuwahabarisha umma ni kwa namna gani wanaweza kufanya kutunza mazingira katika maeneo ya migodi.
Kwa jina naitwa Mbaraka Haruni, ni mhandisi migodi kutoka Shirika la Madini la Taifa.
Kuanzia saa 2 usiku na kuendelea muda wa kusajiliwa, na usisahau pia tutakuwa na balozi wetu,
Katika wiki ya mazingira mwaka huu tumekuja na mkaa mbadala, kitaalamu unaitwa coal briquette.
balozi wetu hapa kweli anarudisha uwepo akiwa na City, lakini pia
Huu mkaa mbadala unatokana na makaa ya mawe katika mgodi wetu wa makaa ya mawe ambao upo Kiwira.
kwamba tutakuwa na Miss Dodoma chini ya udhamini wa
Katika mgodi wetu wa makaa ya mawe tunachimba makaa ya mawe na tunauza katika makampuni ya simenti, hivi viwanda vya simenti.
Pia kombe
Kulingana na joto ambalo linatumika ni muhimu sana katika process zao wale viwanda vya simenti.
pia ukitembelea banda la WWF pale utakutana na wasanii wetu
Ila sisi tumeenda hatua moja mbele zaidi. Tunataka tuyaongezee thamani ili yaweze kutumika pia katika matumizi ya majumbani.
2022 wanalisha hawa wasanii
Lengo moja ni kutunza mazingira, kwa sababu sasa hivi kumeshamili ukataji miti kwa huu mkaa ambao unatumika sasa hivi.
kipya
Kwa Kwa hiyo ili tupambane na mazingira, tumetoa hii bidhaa ambayo inaitwa coal briquette, ambayo inatumika sasa kama mbadala wa huu mkaa wa kuni. Na tunategemea hii bidhaa yetu ikitoka inakuwa na bei ndogo kuliko bei ya mkaa wa kawaida. Lengo ni kupunguza ukataji wa miti ili katika utunzaji wa mazingira watu waachane na mkaa wa miti ili waje katika huu mkaa unaotokana na makaa ya mawe. Huu mkaa ni salama, umepitia vipimo vyote, hauna madhara yoyote na hauna moshi, hauna harufu na unawaka vizuri na unakaa muda mrefu ukilinganisha na mkaa wa kawaida, mkaa ambao unatokana na kuni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi. Hii bidhaa yetu tunategemea hadi mwezi wa 7 itakuwa tayari kwa ajili ya mauzo, ili watu wahame sasa kutoka katika mkaa wa kuni ili waje katika makaa ya mawe ambao ni yatakuwa kwa gharama ndogo, yanakaa muda mrefu na hayatoi moshi, hayatoi harufu, pia yanakuwa ni salama katika mazingira na kwa watumiaji.
Okay. Kutokana na kazi yenu ya uchimbaji, mnaweza vipi kukinga uharibifu wa mazingira kutokana na kazi yenu? Kazi yenu kubwa sana ni uchimbaji.
Tunajua kazi yote ya uchimbaji ni kazi ambayo pia inaathiri sana mazingira. Kwa sababu kama eneo unaweza ukawa ni eneo ambalo unatakiwa uanze shughuli za uchimbaji, unaweza ukakuta miti lakini itakulazimu ukate ile miti ili ufanye uchimbaji. Ila tunashauri sasa, ukishafanya uchimbaji, umechimba madini, yameisha, umejiridhisha ile eneo halina tena madini, tunachoshauri ni lazima ufanye yale mazingira kama ulivyoyakuta, una restore kitaalamu tunasema. Kama kulikuwa na miti unapanda, kama ni mashimo unayafukia, ili sasa uhifadhi mazingira kama ulivyoyakuta kabla ya kuanza uchimbaji. Yeah.
Ushauri neno lolote kwa jamii?
Ushauri kwa jamii, tunawashauri wahifadhi mazingira kwa sababu mazingira ndio kila kitu katika hii dunia kwa viumbe hai na kwa dunia kwa ujumla. Pia kutokana na hii bidhaa yetu tunashauri sana ikishaanza kuingia sokoni, wananchi waachane na bidhaa ya kuni, wahame katika hii bidhaa mpya ya mkaa mbadala unaotokana na makaa ya mawe, kwa sababu utakuwa gharama nafuu na pia utakuwa ni muhifadhi mzuri wa mazingira.